Harakati za Bongo.
Ambao dhidi ya Kariobangi Sharks, timu zote mbili ni timu ambazo zina vijana wadogo na nilikuwa natarajia hautakuwa mchezo mrahisi. Nilikuwa pia ninatarajia huenda tukaenda mikwaju ya penalty, lakini nawashukuru sana wachezaji na pia ya Mungu ni mengi. So tunamshukuru pia Mola kwa maana penalty haina mwenyewe, anayejiandaa vyema ndio upata siku. Maandalizi, unajua tuko kwenye tournament na hakuna mkufunzi ama timu ambayo inajiandaa kwa njia rahisi. Ukiona mchezo mwenyewe hata hao walikuwa na nafasi za kuishinda kwa dakika 90. So niliutarajia, nilijua hautakuwa rahisi. Na cha maana ilikuwa ni nasi pia tusiwaachilie ile wapate bao. Kwa maana pia njia ya penalty tulikuwa tunajua labda tunatarajia mema kutoka pale. So siwezi sema kwamba tulipata mabao matatu yaliyoisha, lakini pia ni jambo ambalo nafaa nirudi mazoezini, ingawaje sio mazoezini kwa maana ni siku moja, lakini kuongea na wachezaji tujaribu kuzitumia nafasi ambazo tunaweza zipata haswa wakati mechi inapoanza. I think before you think of Everton you need to think about the final. Nafikiria finali ni maana zaidi kabla tufikirie mambo ya Everton. So let's think about the 90 minutes first before we think of Everton. Elewa kabisa, lakini unajua kuku hata hajataga ushahesabu vifaranga. Wacha kwanza kuku watage tuhesabu vifaranga. So nangoja dakika 90 ziishe, alafu nitafikiria mambo ya Everton baadaye.
Harakati za Bongo.